Wakati ilipokuwa hii somo ni ibada na ndiyo taa, la yaarifuha illa Allah, hakuna anayejua ibada hiyo usiri wake na undani wake ila Mwenyezi Mungu peke yake. Ndo adafaha ila nafsihi, hapo ndo Mwenyezi Mungu akaiegemeza kwake mwenyewe pale aliposema wa ana alladhi ajzi bihi, kwamba mimi ndo ninayetoa malipo ya funga. Ni kuonesha kwamba ibada nyinginezo zote watu wanaona, wanazisikia, ila somo tu basi, hakuna anayeona ila Mungu peke yake, hakuna anayejua siri hiyo ila ni Mungu peke yake. Faqala, Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema, as-sawmu li, funga ni kwa ajili yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo naitolea malipo funga. Waqila, na ikasemekana adafahu ila nafsihi, kwamba hiyo somo ameiegemeza kwake mwenyewe, lianna sawma ibadatun, kwani hii somo ni funga, la yaarifuha ahadun, la yaqa'u li ahadin fiha shirkatun ma Allah, ni kwamba haitokei kwa kiumbe yoyote ndani ya funga hiyo pakapatikana nini? Shirkatu ma Allahi, ushirika pamoja na Mungu haupatikani, kinyume na ibada nyingine. Ibada nyingine mtu anaweza akaswali, lakini swala yake anawaonyesha watu kwa mimi naswali. Mwingine akafanya sadaka, lakini sadaka yake akaitoa hali ya kuwaonyesha watu kwa katoa. Kuna hivyo. Kuna mwingine anaweza akasoma Qur'ani ili watu wasikie sauti yake wamjue yeye nani. Kwa hivyo ibada ziko nyingi, unaweza ukaifanya ibada lakini ukashirikisha ibada yako na kitu kingine. Lakini ibada ya somo, kuna nani anayefunga kisha akasema ibada hii kina fulani wanione wanafunga? Ibada hii haiendi hivyo. Nia yako ukishatia tunawaitu sauma ghadi, unafunga kwa ajili ya nani? Hapo baina yako na Mungu tu ndio mtajuana. Lianna min alibadi, kwani pana miongoni mwa waja man ya'budu sanama, kuna watu wanaabudu sanamu, wayasjudu lahu, na kulisujudia sanamu, wayusalli lishamsi walqamar, na pana waja pia wanaoswali kuliswalia jua na mwezi, wayatasaddaqu liajli sanami, na wengine hutoa sadaka kwa ajili ya masanamu yao, wa humul kufaru, na wanaofanya hivyo hao ni makafiri. Walaysa min alibadi ahadun, wala hapana miongoni mwa wacha Mungu wanayemwabudu Mungu, tena hiyo min alubadi, walaysa min alubadi, wala hapana kwa wale wamchao Mungu, ahadun yasumu lisanami, hakuna yeyote anayefunga kwa ajili ya sanamu, au lishamsi au lilqamari au linnahari, au mtu akafunga kwa ajili ya jua au ni mwezi au ni mchana. Kuna Wahindi fulani hivi wao wanaabudu jua, likitoka asubuhi kule, basi wanalielekea lile jua, wanafanya ibada zao, na jioni likiwa linashuka hivi, wenyewe wanalielekea jua, wanafanya ibada zao kumsindikiza Mungu wao anakwenda kulala. Bali yasumu lillahi taala, lakini wale wamchao Mungu wanafunga kwa ajili yake taala, tena khalisan, hali ya kuwa ni safi, haina ushirikina ndani yake. Falamma kana hadha ibadatun, na wakati ilipokuwa hii funga ni ibada, la yataabadu biha lighairi llah, tena la yutaabadu biha lighairi llah, haitendwi ibada hiyo kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa hiya ibadatun khalisatun lillahi ta'ala, na hali ya kuwa hiyo ni ibada iliyokuwa ni safi kwa ajili yake Mungu Taala. Ndio nini? Adhafahu ila nafsi. Hapo sasa ndio Mungu kaiegemeza kwake kwamba ibada hii ni yangu. Kuna ibada nyingine ni yako na unaweza ukamshirikisha. Kuna ibada nyingine hii haikubali kuifanya wewe ni yako, kwa sababu huwezi kumshirikisha mtu mwingine, ni wewe na Mungu tu. Mungu ndo akaidai asomu li wa ana ajizi bihi.
Afwan. Ibada nyingine ambayo inaweza kumshirikisha Mungu ni kama vile ipi? Ibada nyingine ambayo nitakayeweza kumshirikisha Mungu ni kama vile
Utakayoweza kumshirikisha Mungu
yaani kwamba hii funga imekuwa kwamba ni Mungu tu. Sasa na hizi nyingine, kwa mfano swala, zaka, hizi tunazihitaji au tunazisemaje hizi? Au kutoa au tunazisemaje hizi?
tunazihitaji
Kwa sababu kwamba
hizo ni ibada, lakini ukishaingiza ria ndani yake, ile ria inaonyesha wewe una ushirika na huyo unayemfanyia ria. Sawa?
Ndio.
Ukienda haji riaan, ukisoma Qur'ani riaan, ukaswali riaan, hivyo ibada nyingine zote ukizifanya kwa riaan, inakuwa wewe ni mushriki, unamshirikisha Mungu na huyo unayemfanyia.
Kwani sawa, kwani hii funga huwezi kuifanya kwa ria?
Hebu jaribisha, toa mfano.
Kwamba labda bwana ukakuta huyo, bwana mimi leo nimefunga bwana. Lakini ukaenda kwa wewe, mimi leo bwana nimefunga. Mwingine tu, wewe hujafunga, mimi leo bwana nimefunga mimi. Kwa hiyo wale wote wakakujua kwamba wewe umefunga leo, kiasi kwamba sasa umewajuza na wamejua kwamba umefunga. Kwa hiyo sasa
Hawajajua kwa wewe umefunga, pamoja na kutangaza kwako, lakini hawajajua. Hata ikibatilika funga yako pia hawajui.
Hapo hakuna ria shi. Hapo hakuna ria.
Hakuna ria. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Hii saum ibada yenyewe ni nia, na nia mahaluha bilqalb, mahali pake moyoni.
Sahihi. Muhimu.
Unaweza ukatoka ndani umeshakula tayari, alafu ukafika nje ukamwambia nimefunga.
Ndio.
Nani anajua?
Wakamini. Hamna atakayejua.
Allah peke yake ndio anajua kuwa wewe umefunga. Na unaweza ukasengenya mtu sasa hivi hapa, alafu akija watu kwambia mimi nimefunga, hii funga yako hii mbovu, lakini hakuna atakayejua ila Allah peke yake kwamba hii funga ishaharibika sana nyingi. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kinyume na swala, swala ukizidisha rakaa watoto washajua, na ukipunguza pia watoto washajua, na ukiswali kamili rakaa nne watu wote wamejua.
Sasa huku kuitangaza kwamba huyu kajua, huyu kajua, kwamba nikataka watu wakajua, hii haiwezi kuwa kwamba ni ria.
Sio ria, ndio nakwambia ria mpaka iwe wewe unashirikisha ile ibada unaifanya na mtu mwingine unamfanyia.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba kule kuwatangazia watu kwamba ikawa mimi sasa nimeshashirikisha, ikawa ndio pia imeharibika kwa kule kuwatangazia, kule kuambia kwamba mimi nimefunga, bwana mimi leo nimefunga.
Fanyaje? Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema atakapokujia mtu na akakutukana, wewe umefunga, useme nini? Mwambie ana swaimu.
Enyi sawa. Ndio.
Ule kumtangazia maana asikuuzi, utaharibu funga. Mwambie bwana, hapo mambo yako achana, mimi nimefunga leo. Ili kumwambia vile unamtahadharisha yeye asikuuze, alafu yeye anakumbuka nimefunga kama ndio umenifungia mimi, anazidi kukutusi. Wewe unafanyaje? Ondoka hiyo sehemu, usije ukaharibu funga yako. Hata kama ukikimbia pia ni vizuri, watu watacheka, fulani kakimbia, lakini wewe umestiri funga yako.
Shehe, sasa hapa huyu mfungaji ndo anafanya tangazo hilo kwamba ima kujigamba, ima aonekane kwamba naye pia kafunga leo hii.
Kafunga kweli, kama kweli kafunga,
Sasa kwa tangazo hilo kututangazia sisi kwamba kila mmoja ajue kwamba kafunga, si itakuwa sehemu ya ria pia?
anakuhimiza na wewe ufunge. Asomali, Mwenyezi Mungu amesema wa ana ajizi bihi, kwamba Ni yangu na mimi ndio naitolea malipo funga. Fakauluhu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa ana ajizi bihi, na mimi ndio naitolea malipo funga. Sikiliza maana, yaani anakusudia Mwenyezi Mungu akunu lahu an saumihi, mimi nakuwa kwa mtu huyo an saumihi, kutokana na ile saumu yake, ala karami rububia, mimi nakuwa niko kwenye ukarimu wa uungu, kwamba Mungu anakuwa ni mkarimu sana kwa huyu aliyefunga. La ala istihqaqi al-ubudiyya, wala hawi mkarimu eti kwa sababu ya haki ya kule kuabudu kwake. Kinachokupa ukarimu wa Mungu hapa sio ibada yako. Kinachokupa ukarimu wako ni nini? Kinachokupa ile daraja ni ukarimu wake Mungu, sio ibada yako. Ndio maana Mungu akasema hiyo ni yangu. Waqala Abul Hasan, Abul Hasan naye akatoa maana nyingine kusema maneno hayo hayo, akasemaje? Maana kaulihi wa ana ajizi bihi, maana ya maneno haya ni kullu ta'atin thawabuha aljanna, taa zote, ibada zote malipo yake ni pepo. Wa saumu jazauhu liqai, lakini saumu malipo yake ni kukutana na mimi. Angalia malipo tofauti hayo, wewe kwenda kupewa pepo na wewe kwenda kukutana na Mungu mwenyewe aliyeumba pepo. Kipi kikubwa?
Kukutana na Mungu.
Kukutana na Mungu ndio kitu kikubwa, kwa sababu Mungu ndio mwenye pepo, akitaka kukutoa huko anakutoa. Wala usiweke masharti, mbona akasema wakiingia watoki. Mwenyewe ndio anaweza kugeuza saa yote, kwamba nilisema hivyo, sasa toka. Utatoka tu, na kama ukutoka utatolewa kwa nguvu. Masabani yasiwako ala, usiseme peponi hakuna vurugu, utolewi kwa vurugu. Utabaki na tumbo tu la mavi, nataka kunya na peponi hakuna choo. Haya, sitabidi utoke na undu andhuru ilaihi wa yandhuru ilayya, kwamba mimi namtizama na yeye anamtizama. Hiyo kukutana na Mungu ana kwa ana, wewe unanitizama na mimi nakutizama. Wayukallimuni wa ukallimuhu bila rasuli wala tarjumani, na mimi namsemesha yeye ananisemesha na mimi namsemesha, bila ya mjumbe katikati wala bila tarjumani, bila mtu mwenye mkalimani yule wa kutafsiri maneno. Hata ile kutafsiriana maneno hakuna, hiyo ni ana kwa ana, Mola na mja wake. Inta maneno ya Abul Hasan yamekoma. Hii ndio maana wa ana ajizi bihi. Ma qalahu intaha ma qalahu fi mukhtasari Rawda, yamekoma maneno aliyoyasema kwenye kitabu Mukhtasari Rawda. Fahfadhuhu, yahifadhi maneno hayo. Wansahi nnasa, kisha wanasihi watu kwa maneno hayo. Wala takun minal mutashabbihina, lakini usiwe miongoni mwa watu mutashabihi, watu wenye kumshabihisha Mungu na viumbe wake. Hapo aliposema Mungu kwamba andhuru wa yandhuruni, sawa, yandhuruni wa andhuru ilaihi, kwamba yeye mja ananiangalia na mimi namwangalia. Sasa kuangalia huku unaweza ukashabihisha mtizamo wake kama vile binadamu anavyomwangalia Mola wake, na Mola naye atakuwa na macho na yuko anamwangalia mja wake, si ndio? Wala takun minal mutashabbihin. Wayajuzu lisaimi, haya masala mengine yanaanza.
Hapa kwamba sasa huu mtizamo wa Mungu bado sijauelewa vyema Kwamba mimi nitamuona au itakuwa kuwaje?
Hapa mwenyewe kasema hivi, wasaumu jazauhu liqai, funga malipo yake ni nini?
Ndio.
Kukutana na mimi.
Sahihi.
Andhuru ilaihi wa yandhuruni, kwamba mimi namtizama na yeye ananitizama.
Sawa. Sasa huu mtizamo wa Sheikh bado.
Mtizamo huu Mwenyezi Mungu anamtizamaje mja wake, au mja anamtizamaje Mungu wake? Na akimwangalia Mungu wake atamjua yuko kwenye sura gani, ana ukubwa gani, si ndio?
Ndio.
Na kama ana ukubwa fulani fulani, ndio tayari wewe mutashabih, umeshabihisha hicho na Mungu.
Ndio. Sahihi.
Sawa? Ndio maana nakukataza kwa wala takun minal mutashabbihina, rudi kule, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir.
Ndio. Samia.
Lakini Mungu ataonekana siku hiyo. Muonekano wake anaonekana vipi? Subiri ufike.
Uko kwa Mungu. Uko kwa Mungu.
Subiri ufike huko kwa Mungu,
Kaifa.
ndio utaona kwamba unamuonaje Mungu.
Afwan. Kwamba Nabii Musa aliambiwa alikwenda ili aonane na Mungu wake. Hapo hapo alipoambiwa aende. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka kwamba hakuonana na Mungu kwenye yale mazingira?
Nabiullahi Musa alitaka kumuona Mungu, lakini Mungu hakutaka aonwe na Musa. Sijui umeelewa hii lugha.
Ndio.
Sasa ikiwa Mungu hakutaka, ndio maana akamwambia lan tarani, Musa hutoniona.
Haizi kumuona.
Lakini Musa akang'ang'ana tu kidogo tu nikuone. Akaambia basi njoo Jabali Turi. Akatoka na akachukua watu 70 kaenda nao. Kufika kule ndio mahali penyewe alikuagizwa kama ni pale, basi ile fatajalla Allah, Mwenyezi Mungu akaleta ule utukufu wake, jabali lile lisambaratika. Musa kaanguka chini kazimia na watu wake. Haya,
Kwa hiyo hapo ni utukufu wa Mungu tu umefika, sio Mungu mwenyewe kafika.
ile nuru tu imeshuka pale tayari, bwana kapoteza fahamu. Kinachofuata ni nini? Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril, mwamshe Musa. Yale maji ya peponi yale kwenye ubao wa Jibril, ndo akapigwa hivi na maji ya peponi, Nabii Allah akazinduka. Alipozinduka anakuta watu wake wote wamezirai,
Ndio.
akahisi wamekufa. Ya Rabbi, kweli mimi kukuona basi, lakini hao watu hao ndio washakufa. Sasa nikirudi kule mjini mimi nitasemaje? Na mimi ndio nimewaleta kutaka kuonekana mimi nimewaua hawa. Na kuomba Mwenyezi Mungu. Mungu akawaamsha wale watu wakaamka. Haya jamani, twendeni. Sasa wale watu wanaamka, Musa kimetokea nini? Hawajui tatizo tena. Kwani kimetokea nini? Sasa twendeni tukazungumzie nyumbani. Sasa pale aliyetaka kuona ni Nabiullahi Musa, ndio alitaka kumuona Mungu, lakini Mungu hakutaka aone na Musa. Unaona? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda huko alimuona Mungu biainai ainai raasihi, kwa macho yake haya yaliyo kichwani kwake alimuona Mungu. Mafahamu?
Ndio.
Kwa sababu gani Mtume Muhammad amuone Nabiullahi Musa asione?
Sio.
Ni kwa sababu Mtume Muhammad yeye alitakiwa amuone, sio yeye alitaka. Ndio maana aliitwa kwenda huko mahali pa makutano. Umefahamu hiyo?
Ndio.
Afwan Sheikh, kuna mahala pameandikwa kwamba kuna kumuona Mwenyezi Mungu utamuona lakini bila kaifi.
Sawa, ndio umemuona.
Sasa ile ladha ya kuona kitu Ili upate ile ladha ni lazima upate yani ipasavyo.
Upate sukari kidogo.
Yani
Uonaji
yani uone jinsi inavyotakiwa, yani mpaka upate ile ladha.
Kuna vitu vingine unaweza ukaviona, alafu tena pia naye usishibe kuviona. Vipo vingi sana.
kwa mfano
Na kuna vitu vingine unahisi lakini huvioni. Mfano upepo ukipita hapa, upepo huoni, lakini unahisi kabisa hapa kuna upepo unapita, lakini kuona huoni. Lakini mwanga kama huu hapa wa taa, unauona mwanga, lakini ukiambiwa kuelezea huu mwanga unaishia wapi, hili swala litakuwa ni gumu, huwezi kuelezea. Sasa huu mwanga tu hapa unaonekana bila kaifia. Sasa Mungu inakuwaje? Utamuona lakini naye bila kaifa. Na mara nyingine unaweza ukashindwa hata kumuona, kama vile unavyoliangalia jua la saa sita. Jua la saa sita likikaa pale afu liangalie, hata hiyo taa tu hapo ukiangalia macho yako yanaweza kukosa kuijua taa ina ukubwa gani, sababu ya ule mwanga. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya Kiyama. Kuna aya ile inasomeka katika nini? Hal ataka hadithul ghashi wujuhun yawmaidhin amilatun,
khashia
ناصبة تصلى نارا
alafu mbele tasla naran hamia tusqa min ainin aniya, alafu ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'in, alafu mbele
آنية ليس لهم طعام من وجوه يومئذ ناعمة
wa wujuhun yawmaidhin
wujuhu lisaiha
لسعيها
lisa'yiha nadhira,
radhiya fi jannatin
في جنة
ngoja lisa'yiha nadhira, alafu mbele
Radhia.
في جنة عالية لا تسمع فيها
fi jannatin 'aliya. Kuna aya moja ilikuwa naitafuta ile
Wa anna Allah ru'yatan,
inasema ataonekana Mwenyezi Mungu nadhira.
nadhira.
wa anna ru'yata Allah,
Haya, lakini wujuhun yaumaidhin nadhira, ile nadhira iko kwa dhe au kwa dhadi?
wa anna ru'yata Allah.
قضية
Kwa dhadi, kwa dhadi.
قضية
Ipo kwenye Suratul Qiyama.
Sawa, anachouliza mimi nadhira au ni nadhira kwa dhe au kwa dhadi?
قضية
Kwa dhe. Basi ikiwa kwa dhe maana yake ni kuona, na ikiwa kwa dhadi maana yake ni kupendeza. Wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso hizo za waumini siku hiyo zitamuona Bwana Mungu.
نعم.
Wujuhu yawmaidhin basira.
Sasa hizo wujuhi nyingine za kufanya basi ila zitakosa kuona.